Zaidi ya watoto yatima 130 ambao wanashughulikiwa na taasisi ya Muzdalifa wamefunguliwa akaunti ya benki ya PBZ na shirika la WEFA kutoka Ujerumani. Akiwakabidhi akaunti zao katika hafla maalum ya kuwakabidhi watoto hao, mkuu wa wilaya mjini Rashid Ismail Msaraka anasema amefurahishwa na taasisi ya Muzdalifa kwa kuyatilia maanani maelekezo ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuwathamini watu wenye mahitaji maalum kwa kushirikiana na jumuiya ya WEFA kutoka Ujerumani.
Watu wenye ulemavu wasaidiwe, wazee wasaidiwe, na wale ambao wana mahitaji maalum wote wasaidiwe. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Muzdalifa kwanza kwa kutilia maanani yale maelekezo ya kiongozi wetu ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuwaona na kuthamini watu wenye makundi maalum wakiwemo mayatima. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu kwanza. Ingelikuwa kwa mfano Mheshimiwa Rais wetu hakutoa msisitizo, basi pengine jumuiya hizi zinazofanya kazi kama hizi leo hii wala zisingekuwa zinafanya kazi kwa kifua mbele kama zinavyofanya kazi sasa hivi. Unajua, unapokuwa na kiongozi akawa anapenda mambo fulani fulani, inakuwa vizuri zaidi kwa wale wanaoyafanya yale mambo kuyafanya hali ya kuwa wanajiamini kabisa. Kwa hivyo rais wetu anapenda hizi shughuli za kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia wajane, kuwasaidia wazee, kuwasaidia watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hivyo tunachokifanya sasa hivi, tunafanya mambo ambayo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu na ni jambo ambalo la kujipongeza. Lakini jambo la pili ni washukuru sana wenzetu wa WEFA ambao ni jumuiya hii kutoka Berlin, Ujerumani, kwa kuwaona vijana wetu hawa na kuendelea kuwasaidia katika mahitaji yao mbalimbali ya huduma za jamii, ya shule, ya afya na mambo mengine kama hayo. Taarifa mmezisikia hapa kwamba jumuiya ya WEFA inawasaidia mayatima kwa kadiri watakavyokuwa wanaweza kwa miezi sita sita, wengine wanasaidiwa vyuo vikuu, wengine wanasaidiwa shule, uniform, madaftari, huduma nyingine za jamii, nguo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa WEFA kwa juhudi wanazozifanya kuwasaidia mayatima. Katika sisi binadamu hakuna hata mtu mmoja aliyeomba awe yatima, wala hakuna mtu hata mmoja aliyemwandikia Mwenyezi Mungu barua, mimi nijalie nibaki na baba yangu, au nijalie nibaki na mama yangu, au mimi baba yangu aondoke au mama yangu aondoke. Uyatima ni kadari ya Mwenyezi Mungu na uyatima ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika moja ya thawabu nyingi ambazo binadamu anapaswa kuzipata ni kumlea yatima na kumhudumia yatima. Kwa hivyo nitoe wito kwa watu wote wenye uwezo, ukiachilia mbali jumuiya hizi za Muzdalifa na jumuiya nyingine ambazo zinafanya kazi ya kuwalea na kuwalinda na kuwaenzi mayatima, lakini nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wale watu wote ambao wana uwezo, hasa katika kipindi kama hichi cha sikukuu. Ukiwa na uwezo wa kumsaidia yatima nguo moja, una uwezo wa kumsaidia suruali moja, shati moja, kanzu moja, mtandio mmoja, viatu, basi huu ni muda sahihi wa kujitokeza na kuweza kusaidia.
Akizungumza mbele ya kamera ya KHD, mwenyekiti wa taasisi ya Muzdalifa Abdallah Hadhar anaelezea sababu ya kuwafungulia akaunti watoto yatima.
Leo kwa mara ya kwanza kundi hili ambalo tunaita la WEFA, na hii WEFA ni taasisi ambayo iko Ujerumani, inawasaidia watoto hawa. Kwa sasa hivi wanafika kama 135. Watoto hawa tumeamua kuwafungulia account Zao kwa sababu nyingi tu. Kwanza kuondosha changamoto. Unajua fedha ina changamoto nyingi sana. Kuna wakati mzazi unampa bahasha yake, anaweza akafika nyumbani akarudi siku ya pili akakwambia pesa zangu hazijakamilika. Na wakati mwingine anaweza kuchukua bahasha hiyo hiyo akafika nyumbani, unajua ulimwengu wetu wa sasa tumeuharibu, akanyang'anywa njiani, anafika nyumbani hana kitu. Kwa hivyo tukahisi sisi hakuna kitu ambacho kitamsaidia huyu kijana wetu pamoja na mzazi wake katika kuzitunza fedha hizi kuliko kumfungulia account. Na alhamdulillah, nashukuru. Kwanza naipongeza sana PBZ. Tumeipa kazi ngumu sana, unajua kudili na wazee kama hawa wakati mwingine na kwa usumbufu mkubwa, lakini tunashukuru tumekwenda nao vizuri sana na wamepata watoto wote account zao. Tunashukuru masheha kwa sababu wengine walikuwa wanahitaji NIDA vile vipande vile na lazima apate barua ya sheha. Kwa hivyo ukweli jamii nzima naweza kusema naishukuru kufanikisha suala hili. Kwa hivyo alhamdulillah, leo kwa mara ya kwanza hawa watalipwa pesa zao hizi kupitia akaunti zao. Na pia labda tuchukue fursa kubwa sana katika siku zetu hizi za ibada, siku 10 hizi bora ambazo tunahimizwa sana kufanya ibada, na tunaambiwa ibada yote ambayo utaifanya katika siku 10 hizi basi huwezi ukaithamini au ukaitia tathmini na ibada kama hiyo katika miezi mingine au masiku mengine. Kwa hivyo ni fursa kubwa hasa kwa wale ambao wana uwezo katika jamii yetu kuwasaidia watoto hawa mayatima au wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hivyo wale wenye uwezo bila shaka usione labda unapoteza, lakini kama alivyosema Allah katika aya zake, kitabu chake kitukufu Qur'ani, kile ambacho mnakitoa katika mambo haya ya kheri mtakikuta huko mbele kizuri zaidi na zaidi na zaidi kuliko kile mlichokitoa hapa duniani. Kwa hivyo tunashajisha wale wote ambao wana uwezo na uwezo sio lazima wale matajiri wakubwa. Wewe ambaye utakuwa unamiliki kitu japo kidogo na una jirani zako mayatima, basi tuwasaidie ili na wao katika siku hizi za Idi waishi kwa furaha, waishi kwa amani, waishi kwa mapenzi, ili isiwe kwa uhuzuni kuondokewa na wazazi wao au na walezi wao. Kwa hivyo huo ndio ushauri wetu inshallah kwa jamii yetu hii, na pia nachukua nafasi hii kuiombea dua nchi yetu pamoja na Waislamu wote na hata wale ambao si Waislamu kusherehekea sikukuu hii ya Eid al-Hajj.
Sheha wa Shehia Sebleni Kasongo alikuwa na haya kuhusiana na shughuli hiyo.
Niwape pongezi watu wa WEFA basi kwamba na mimi wamenitendea haki. Jingine ni kusema kwamba sisi hapa tumekuja kwa ajili ya shughuli maalum, na nadhani mheshimiwa hapa naye amekuja kama ndio mgeni rasmi wa kutuzindulia shughuli yetu hii, na kama ilivyoelezwa kwamba kweli, kwa sababu leo tuna majukumu mengi sana, lakini hata hivyo tumejikatakata ili kuona kwamba na sisi tunahudhuria katika shughuli hii, ili na nyinyi msione kwamba tumekuacheni mkono, kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi na kuwatakia kila laheri wale wenzetu ambao waliotufadhili shughuli yetu hii.
Watoto yatima ambao wamekabidhiwa akaunti zao na mkuu wa wilaya walikuwa na haya ya kusema pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Nashukuru sana kwa jumuiya ya WEFA kuweza kutusaidia watoto yatima, na nafurahi sana na nina amani katika maisha yangu. Amenisaidia sana katika kusoma, nimepata mafanikio katika kusoma hadi nimemaliza kidato cha 4, kuingia advance, nimetoka shule ya Faraja. Nashukuru sana.
Labda leo kupokea hizi kufungula akaunti la furaha yako ipi kwa WEFA?
Nimefurahi sana kwa sababu itapata kunisaidia katika shughuli zangu kama shughuli za shule, kwamba natarajia kuingia advance, nitapata kwenda kununua bidhaa za shule mbalimbali kama mikoba, madaftari na pengine pesa nyingine zitasaidia wazazi wangu katika shughuli zao maalum na pia katika kufungua biashara zao nyingine tofauti. Asante.
Unaambiaje WEFA?
Naambia waendelee kutusaidia watoto yatima na wapate juhudi sana kutusaidia, na sisi tutafanya juhudi tofauti tofauti katika malengo yetu ili kutuweza kufikisha malengo yetu tofauti.
Sababu ukiangalia katika watoto wote waliokuwepo hapa, historia yetu ni ngumu sana. Kila mmoja alikuwa anatoka katika familia yake hana pa kupata mavazi, malazi na pengine, lakini tumepata jumuiya hii imeweza kutusaidia katika sekta hii hapo ya mavazi, malazi na pia katika elimu.
Namshukuru.
Labda wewe sasa hivi kidato cha ngapi na unasoma shule gani?
Kwa sasa hivi naelekea kuingia advance. Nimemaliza form 4 inshallah, nimemaliza form 4, nimepata matokeo mazuri inshallah, na nategemea kwenda advance inshallah.
Yapi malengo yako?
Malengo yangu kuja kuwa doctor baadaye inshallah. WEFA kwa wafadhili waliotufungulia sisi akaunti na mpaka tukafika hapa inshallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wawe ni miongoni mwa watu watakaopata pepo ya Firdaus inshallah, na pia wasiishie hapa, waendeleze kusaidia mayatima kama sisi walivyotukuza, na pia dogo zetu watoe chini mpaka wakuze.
Taasisi hiyo ya Muzdalifa imekuwa ikishirikiana na jumuiya ya WEFA kutoka nchini Ujerumani katika kuhakikisha kuwa watoto wenye mahitaji maalumu hapa Zanzibar wanapata mahitaji yao kama watoto wengine. Mtazamaji wa KHD, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka skuli ya Nyerere Sekondari Kisiwani Unguja, Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.